Mtu mmependana na yeye akijua uko na bibi na anataka ifike place umrecognize how. Niliwaambia wanaume ni smart na hakuna mwanaume hata ako willing kutupa bibi yake, whether bibi yake ni mwagli, ana shape, hakuna mwanaume ako ready kutupa bibi yake. So ukiambia wanawake hivyo wanasemanga ni wivu, na wacheni niwaambie ukweli, mtu asikupee depression, anataka umrecognize, na mkipendana alikuwa anajua uko na bibi. Wanaume ni smart, na unaona hata hao wanawake shapeless wenye hawana sura bado wanawapenda. Ni wangapi wameachilia mabibi zao? Kama mwanaume anakupenda sana, anastahili akupeleke akwambie, ambie bibi toka, huyu ndiye anataka uingie. Wangapi wamefanya hivyo? Hakuna. Wengi hata mabibi zao wakienda bado wanawafuata na mfanye research, lakini wewe kichwa yako kubwa, mtu anakuja anakwambia mimi hata simpendi, hata si romantic, hata anjui mechi. Wacha nikwambie, wewe unatumiwa juu ya mastaili deadly deadly. Bibi yake maybe amechoka, something like that. Na nikiwaambia wanawake hivyo, uko na wivu, wacha kujudge watu. Sinawaambia ukweli. Mwanaume atakuja akwambia hata bibi yake si romantic na bibi yake ako na mimba ya miezi 2. Kamati ya roho chafu, ukiwaambia ukweli wanasema ni wivu na mfanye research. Mbona hao mabibi bado wanaendelea kushika mimba? Hati hata simpendi, hata tuko na miaka 3 sijawahi mguza na mtoto wako na mwaka, na wewe uko hapo ukijifanya ati ni wewe uko top. Hmm? Watu wangapi kimewaramba? Watu wangapi kimewaramba? Sai mangoti wife walichanuka bana. Sai ngoti wife anafikiria venye ataongeza title deed. Wewe uko hapa unakimbizana na mastaili deadly deadly. Imagine nilikuwa nikidhani wale wanawake wako single wako na akili. Sai nimeona tunabebwa akili kama watu wajinga. Inafika place mwanaume hawezi kurecognize, ana recognize bibi yake. So ni wewe tu ukuwe smart. Kama uko na bwana ya mtu na si pesa uko na haja nayo, hiyo ni usherati duni. It's all about you and your kids. Concentrate na kutengeneza pesa juu ya watoto wako. Mm? Sahii wanaume walichanuka bana. Hakuna mtu atatupa bibi yake juu yako na anajua maex wako. Kwanza mtu mwenye anajua uko na watoto watatu wa different fathers, ati atupe bibi yake mwenye anajua hata body count yake iko mbili? Hakuna. Na nikiwaambia ukweli mnasema ni wivu. Concentrate about you improving your life na watoto wako wasome na wapate maisha mzuri, lakini mambo ya nyege uko hapa unataka ukuwe recognized na mother in law, eh? Hata ni wewe unafandi wanaume. Hiyo desperation wachaneni nayo. Hiyo ni mental illness na tunastahili to create awareness. As long as you have kids, concentrate na watoto wako. Mambo ya nyege, hata kama mnatoana nyege, mambo ya ati unataka attention, wachana nayo. Niliwaambia saa zingine, as long as you have money, life inakuanga soft. Sikatai maisha ya mwana ukiwa na mwanaume ni poa, but marriage si ya kila mtu. Na ikifika place umewekwa single, Mungu amekuweka na reason, kwa sababu anajua kuna zile nonsense huwezi tolerate kwa marriage. Na kama kuna watu naonanga wako at least wako strong ni wao wanawake wameolewa. Hao wanawake wanakuanga strong kwa sababu utastukia huyu bwana si ati ako na mpango mmoja, ako na mpango wawili ama watatu. So wanawake ndio wanachezewa akili. So ile kitu mzuri, wanawake concentrate about making money instead ya baadaye kujifanya victim, alikula pesa yangu akanitumia. Hakuna mwanaume ako ready kutupa bibi yake, mama ya watoto wake juu yako. We kazi yako ni mastaili dendri dendri, kubali utumiwe, alafu mtu baadaye atarudi kwake. Hiyo ni life, na hivyo ndivyo kuko. Nikiwaambia ukweli, before you comment, know what is trending na mjue personality ya wanaume. Wanaume ni smart.